Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea.
Wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi munshi'ul ayami washuhur wa mufni al-awami wad-duhur. Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wa astaghfiruh. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan nabiyyal islam wa sayyidal anam alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum afdalu salati wassalam. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye mambo yote hurejeshwa kwake, ambaye ameziweka siku hiyo ni ibra kwetu na anaondoa miaka na karne iwe ni mawaidha kwa ulimwengu. Mola ambaye natubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal, kipenzi wa watenda wema, na shahidilia ya kuwa yeye ni mmoja. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake, mbora wa viumbe. Amani na salama zimiminie Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Ndugu zangu, tunasoma maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipofika Madina, Mwenyezi Mungu akampa ruhusa ya yeye kuanza vita. Udhina lilladhina yuqataluna bi annahum dhulimu, wamepewa idhni wale ambao wanapigana kwa kuwa wamedhulumiwa. Nakumbuka vyema ya kuwa Mtume wakati alikuwa Maka kulipatikana itihad, unyanyasaji kwa baadhi ya wale waliokuwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, walinyanyaswa wakaonewa. Mtume akawa amepewa idhni na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kutoka yende Madina. Alipofika Madina alikaa mpaka kufikia mwaka wa pili, Mwenyezi Mungu akampa ruhusa, udhina lilladhina yuqataluna bi annahum dhulimu, wamepewa idhni wale ambao watapigana kwa sababu wamedhulumiwa, wamepewa idhni. Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapo ndipo akalianzisha jeshi ambalo lilikuwa likipiga doria, ambazo hizo doria zilikuwa istitlaia za kutaka kujua, kwa sababu haiwezi kuwa nchi na haina mipaka, na ikiwa ni na mipaka lazima ilindwe, na ikiwa italindwa lazima wale ambao watailinda wawe macho. Alikuwa anafanya, aliwaamrisha majeshi yake, kisha akaanzisha saraya jamu saria, jeshi ambalo litakuwa linapiga doria usiku. Sara ay masha laylan, mtu kwenda usiku. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanzisha saria tu Saiful Bahri, saria ya kwanza ambayo ilikuwa ni Saiful Bahri. Hili ni jeshi alilituma Mtume linakwenda usiku, lilikuwa likiongozwa na Hamza ibn Abdul Muttalib. Hamza ni babake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au lugha ambayo itaeleweka ni ami yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alimpenda Hamza, alimpenda kweli kweli, na alilia katika nafasi ambapo mawaqifu ambazo alilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mojawapo alilia wakati Hamza anauawa, akasema Hamza la bawaki lahu, Hamza ana wa kumlilia. Ilikuwa ni mwaka wa tatu. Kisha alituma saria nyingine ambayo ni ya pili, saria kanat Hadhihi saria kanat hadhihi saria fi shahri Shawwal. Hii saria au ili kundi la jeshi lilikuwa mwezi wa Shawwal ambao ni mwezi wa 10 baada ya Ramadhan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ubaida ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib fi 60 rajulan min al-muhajirin. Alituma watu ambao ni 60, watu 60 wakiongozwa na Ubaida ibn al-Harith, ni katika muhajirin. Falaqi Aba Sufyana, wakakutana na Abi Sufyan, wa huwa fi mi'ataini ala batni Rabigh, yuko na watu 200 katika nafasi inaitwa Rabigh. Waqad tarama alfariqani binnabli wa lam yaqa qital, hizo kundi mbili zote hazikupigana, lakini zilitupiana mishale zao kwa zao, makundi mawili yote. Kwa hiyo na hii ilikuwa saria alituma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Zilikuwa saria nyingi na zote hizi alizizungumza mtunzi wa kitabu. Zilikuwa kama saria zinazidi 10, zote alizizungumza mtunzi wa kitabu. Lakini mwisho mwanzo au hizi saria ambalo ni jeshi linapita usiku kupiga duria na kuvamia baadhi ya misafara ambayo ilikuwa ni ya Makuraishi. Kwa nini? Kwa sababu wao walifanya piaji Makuraishi. Mtume akawa anawaziwia ili awavunje nguvu ya kiuchumi. Zilikuwa zina mahid, zilikuwa zinaandaa vita kubwa ambayo inaitwa Ghazwatu Badrin al-Kubra, vita ya Badri ambayo ni kubwa. Hii vita Waislamu Mwenyezi Mungu aliitaja katika Qur'an, na ni vita bora, na waliopigana ni watu bora, na Mtume akamwambia fanyeni kile ambacho mnataka, Mwenyezi Mungu alishakusameheni, alishakusameheni. Waislamu, awwalu marakatin ghazwatu Badrin al-Kubra, vita ya Badri ilikuwa ndio awwalu marakatin min maariki al-Islam al-fasila, vita ya kwanza katika vita za Kiislam ambazo zilikuwa fasila, ambazo zilitenganisha kabisa mambo mawili, haki na batil. Batil ikawa mbali na haki ikawa pembeni. Hivyo ndivyo ilikuwa hii vita, bali wengine wakaiona kuwa ni nawata al-ula li dawlati al-Islam, ni mbegu ya kwanza ya dola ya Kiislamu. Sababu ya hiyo vita, na kabla hatujataja sababu, kuna wakati mtu fasi panachukua jina kwa sababu ya mtu kupaishi, kwa sababu ya mtu kupaishi. Na kuna wakati watu wanapata jina kwa sababu ya nafasi. Mmenielewa vizuri? Na ile mimi nadhani kuna watu wa bid'a hawalielewi. Ndio maana kuna mtu wa bid'a alisema mtu kutoka Burundi mzayuni, Zayuni ni Waisraeli, waliitwa Wazayuni kwa sababu ya mlima huko Israeli. Sasa utatoka Burundi tena uwe mzayuni ni shida. Ndio hiyo, mtu ukivamia vamia matatizo utayapata. Anataka kupanua uwanja uwe mrefu, na anayemzungumzisha saseme tu yuko hapa Burundi, wanaomzungumzisha wako hapa Burundi, waseme tu. Sasa unamuingiza mwenzako kwa mambo ambayo hayajui mwenyewe.
Kuna kundi la Mayahudi wa Kizayuni ambalo limechomekwa katika dini tukufu hii ya Kiislamu. Lengo la kundi hilo ni kueneza fitna baina ya Waislamu, na alama ya kundi hilo utaona kwa maana kwamba wao walishaingia peponi kabla ya kufa. Funguo za peponi wanazo wao na funguo za motoni wanazo wao. Maneno ya hawa Mazayuni ambao wameingizwa na kuchomekwa katika dini tukufu ya Kiislamu, kauli zao huwa wanasema hivi: hakuna dalili yoyote katika Qur'ani wala hakuna dalili yoyote katika sunna za Bwana Mtume Muhammadin kufanya mkusanyiko ule wa Maulidi.
So haina, kuna mlima unaitwa Suhyuni, huyo mlima huko Israeli. Huyo mlima ulivyokuwa Israeli, watu wa pale wakanasibishwa kwa huyo mlima. Umeelewa? Hata Kongo kuna kabila linasibishwa kwenye mlima fulani. Sipendi kuingia mambo ya siasa zaidi, mnalijua nadhani. Kuna kabila liko Kongo limenasibishwa kwenye mlima huko Kongo. Muitafute hiyo kabila ipo. Kwa hiyo mimi nazungumzia Swahili kwa sababu nililisikia analisema miskini la yadri, hajui kama ndo hivyo. Hauwezi ukamwita mtu Mrundi kisha akawa Suhyuni, haiwezekani, eti Mzayuni.
Wewe umeshakiri kuwa ni Mrundi, alafu kwa nini tena useme ni Mzayuni? Lakini kwa sababu ilikuwa ni mimi sikuweza kulijibu. Lakini sunna itajibiwa. Akigusi sunna, na leo inshallah tutaonesha baadhi ya jinsi alivyokwenda kugusi sunna. Unaona kuna siku zimechukua siku nyingi mtu asemi kwa sababu hiyo. Lakini leo aligusi sunna moja kwa moja. Lakini ukinigusi mimi, man ana? Mimi ni nani? Ndio maana wakati alisema huyu Mzayuni nilifurahi tu, kwa sababu hauwezi ukaniita Mzayuni na ilhali niko Mrundi pia. Na yeye mwenyewe maneno yake fihi taharud, yanagongana.
Nimetumiwa klipu ya mtu mmoja Mrundi huyu. Huyu bana yeye ameona klipu yangu ile, na yeye katika klipu yake akawa ameeleza, anasema watu wa maulidi, yani maulidi, yani ni wajibu kwa kila Muislamu duniani ailani maulidi na awalani watu wa maulidi, kama anavyosema yeye mwenyewe kwa kauli yake, simsingizii hiyo kauli yake, nyote mtaisikia hapo katika hali za namna hiyo.
Kwa kila Muislamu maulidi yaipige vita, maulidi ya ilani na walani wenye kufanya maulidi. Kwa ndugu zangu Waislamu, Badri ni vita ambayo ilikuwa ni ya kwanza katika Uislamu. Lakini nafasi ya Badri paliitwa nafasi ya Badri kwa sababu kuna mtu alikuwa anaitwa Badr ibn Hidhaf, aliishi pale muda mrefu. Alivyoishi pale muda mrefu, nusiba hadha almakanu ilayhi, hii nafasi ikanasibishwa kwa huyo mtu, pakaitwa aje Badri, kwa sababu watu walikuwa wakipita katika misafara yao wanakaa pale, anawakirimu, nafasi ikaitwa Badri. Kama jinsi Burundi kuna nafasi inaitwa kwa Mswahili, umeelewa? Kwa Mswahili ni kwa sababu hii nafasi yunsabu, inanasibishwa kwa yule ambaye alipaishi pale muda mrefu, ambaye alikuwa ni Mswahili. Kwa ndugu zangu Waislamu, qad aslafna fi dhikri ghazwati al-ashira al-Ushaira anna Iran liquraish aflatat min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi dhihabiha. Mnakumbuka vyema ya kwamba tulipokuwa tunataja vita ya Ushaira, ambayo hiyo vita ilikuwa ni msafara wa Kikuraishi ulimpita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati unaondoka, ulikwenda ukaondoka, ikawa walivotaka kuuvamia huyu msafara ukawa ulitangulia min Makkata ila Shami, ulikuwa unatoka Makka unakwenda Sham. Sham ndio ilikuwa nafasi ambapo yani watu wanarangulia wote. Sham na Yemen, li ilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita was-sayf. Kwa hiyo zilikuwa ni dola mbili zina biashara watu wanafanya katika hizo dola mbili. Walamma qaruba rujuha, wakati sasa huyu msafara unataka kurudi kutoka Sham unaelekea Makka, msafara unataka kurudi kutoka Sham unaelekea Makka, ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Talha ibn Ubaidillah wa Sa'id ibn Zaid ila Sham. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtuma Talha ibn Ubaidillah wa Sa'id ibn Zaid ila Sham. Yani Talha ibn Ubaidillah. Talha ibn Ubaidillah ni mmoja katika watu 10 waliobashiriwa pepo. Kuna nini? Malakum ya mashaikh. Pako ni? Kwa hiyo ndugu zangu, huyu ni mmoja katika waliobashiriwa pepo. Waliobashiriwa pepo ni wangapi? Waliotajwa mara moja ni wengi wa illa, lakini waliotajwa katika sentensi moja ni wangapi? 10. Wane mnawajua, hakuna yoyote hawajui katika Waislamu. Wane: Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa man wa Ali. Sita yumo huyu Talha ibn Ubaidillah, Sa'id wa Sa'd wa ibn Auf wa Talha wa Amir Fihr wa Zubair mumaddah. Hawa ndio wanaeneza 10 waliobashiriwa pepo katika hadithi moja. Kwa ndugu zangu Waislamu, alimtuma huyu na Said ibn Zaidi ila Shami, kule Sham, kwenda kujua hawa watu wanarudi lini, liyakuma biktishafi khabariha, ili wasimamie jambo la kujua habari za huyo msafara. Walifanya hivyo, fawasala ila al-Hawra, wakafika nafasi inaitwa Haura, wa Makatha hata marra bihima Abu Sufyan bil'ir, mpaka akapita Abu Sufyan na huyo msafara. Fa asra ila almadina, wakawa wameharakia kwenda Madina kumpasha habari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil khabar, wakamwambia mtu wa akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil khabar, wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam habari za ujio wa msafara. Kanat al-iru murakkabatan min tharawati talhat min tharawati ta'ila, ulikuwa msafara una mapesa na vifaa na mali nyingi mno, ambazo ni mali hizo ni min ahli Makka, mali za watu wa Makka. 1000 ba'irin muwaqqaran bil amwal au muwaffaran bil amwal, ni 1000 ba'ir, ngamia zaidi ya 100,000, ngamia zaidi ya 1000. Na ngamia ndio kama msafara, ndio kama gari kwa huyu wakati, ndio walikuwa wanatumia kwenye nini? Kwenye safari zao. Sio tu safari zao, hata ikinyonyesha wanakunywa maziwa na pia inayopelekea tena kuuza hiyo ngamia. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu mtu kukosa ngamia. Kwa hiyo zaidi ya 1000 ngamia hizo, na zilikuwa zimebeba mapesa na mali nyingi. La taqilu an 50,000 dinarin dhahabi, zilikuwa haziko chini ya dinar 50,000. Dinar ni pesa ambayo inatengenezwa kwenye dhahabu, na dirham ni pesa ambayo inatengenezwa kwenye argent. Kwa dinar ni pesa zinatengenezwa kwenye dhahabu. Kwa hiyo kile ambacho kilitendeka ni kuwa lam yakun maha min alharas illa nahwa 40 rajulan, hawakuwa na walinzi isipokuwa walinzi 40. Hao watafanya nini wakivamiwa na jeshi? Illa annaha fursatun dhahabiyatun liaskari almadina. Hiyo sasa ni fursa ya kipekee ya maaskari wa Madina. Wa darbatan askariyatan au wa darbatun askariyatun wa siyasatun wa iqtisadiyatun qasima ضد المشركين. Na hiyo sasa ni pigo kubwa la kiaskari watakalolipiga masahaba, na ni siasa kubwa ya kiuchumi ambayo itakuwa imewavunja wao, imewafanya wao wawavunje washirikina, wavunje uchumi wa washirikina. Law annahum faqadu hadhihi tharwa, law annahum faqadu hadhihi tharwa ta'ila wa ta'ila askariyatan wa siyasiya. Lidhalika a'lana Rasul sallallahu alayhi wasallam fi almuslimina qailan hadhihi iru quraish fiha amwalun fakhruju ilayha la'alla Allah yanfalkumuha au yunaffilkumuha. Kwa hiyo hapa wakikosa hii fursa ya kipekee, wakikosa basi watakuwa wamepoteza uchumi mkubwa ambao ulimpelekea Mtume atangaze ya kuwa awatangazie Waislamu ya kuwa huu ni msafara wa Kikuraishi na una pesa nyingi na mali nyingi, na kuombeni mtoke muelekee kwenye huyo msafara, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalieni kuuteka. Hivyo alisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lam yazim ala ahadin bil khuruj bal taraka al-amra lirraghbati al-mutlaqa. Mtume hakulazimisha mtu atoke, lakini aliwaachia kila mtu ambaye anataka kutoka atoke, mwenye raghba yake, mwenye utasho wake, mwenye kutaka ndiyo atoke. Lima annahu lam yakun yutawaqqa inda hadha al-intidab annahu sayatadhim bi jaysh Makkah, kwa sababu hakuwa anategemea kuwa katika huyu wito au hili jambo ambalo alilizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam patakuwa mgongano wa majeshi mawili, yani jeshi la Waislamu na jeshi la watu wa Maka. Hakuwa anategemea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio maana akasema jamani, mwenye kutaka kutoka atoke. Alifanya hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badal al-ir, ili wapigane badala ya kufanya nini, ya kushika msafara. Mtume yeye alitegemea kuwa ni kuchukua tu msafara unaondoka zao, anaondoka zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu msafara una watu wadogo. Hadha alistidam alanif, huku mapigano haya makubwa au msuguano mkubwa, Fi Badrin, hakuwa anategemea kuwa litakuwa katika nafasi ya Badri. Walidhalika takhallafa kathiru min as-sahaba fi al-Madina, masahaba wengi wa Madina hawakuingia kwa sababu ilikuwa wanajua kuwa ni kwenda kuchukua na wanarudi. Wahum yahsibuna anna mudiya rasulillah sallallahu alayhi wasallama fi hadha alwajhi lan ya'du ma alfawhu fi saraya almadiya, na wao hawakuwa wanajua kuwa kutoka mtu kuelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika huyu mwelekeo sio kwamba utakuwa ni tofauti na ule ambao walikuwa waliuzoea uliotangulia. Maana kuna siku Mtume alikuwa anatoka anakwenda na kutaka kuvamia fasi fulani na nini kabla ya Ghazwatu Badri, lakini hayo walikuwa hawategemei kuwa patakuwa vita, walikuwa wanajua ni kama jinsi alivyokuwa anatoka katika ayamin sabiqat. Walidhalika lam yunkar ala ahadin takhallufi, lam yunkar ala ahadin takhallufihi fi hadhihi alghazwa, hakuna yote alikemewa katika kutokuhudhuria ndani ya hii vita. Hii vita ya Badri ilikuwa lini? Ilikuwa tarehe 17 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Acha tumwache ndugu yetu aje ajazie, kisha tutajibu yale ambayo ndugu zetu watakayouliza. Lakini leo nilitaka kuzungumzia kipengele kimoja ambacho ni muhimu, mtakuja labda ukiniuliza wale ambao mnashughulika na hizo kazi. Ni kipengele cha laana. Jamaa ule ambaye anasemeshwa na Samiriyin, kuna Mtanzania yuko anasemeshwa na watu kule, ule jamaa yuko anasema anawalani Waislamu, anawalani Waislamu. Kuna andiko na dalili tu tosha za kuonesha kuwa inajuzu kuwalani watu wa bid'a, inajuzu kuwalani watu wa bid'a. Na mmeona juzi kauli au jana kauli ya Sheikh Al-Allama Fauzan Al-Fauzan, yuko wamemuuliza kuhusu je, inajuzu kuwalani watu wa bid'a? Akasema ndiyo, inajuzu kuwalani watu wa bid'a kadiri na bid'a zao, wanalanika tu. Sasa si wakubali, wakubali. Na leo Mwenyezi Mungu amejalia nikasikia, nilikuwa simsikii sana, leo nikamsikia anasema mwenyewe sisi wote ni watu wa bid'a, mimi siko mtu wa bid'a. Ye mwenyewe kasema, mtanukulu hii kauli yake mtumie. Ya shabab, nukulu hii kauli yake, amesema sisi wote ni watu wa bid'a. Watu wa bid'a wamelanika kulingana na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye mtainukulu pia muimtumie hivyo hivyo, ili asiji kusema kuwa ni maneno yangu mimi, pia na fatwa kutoka kwa Sheikh Al-Fauzani Al-Fauzan. Kwa hiyo wanalanika tu wakubali. Kisha jambo la pili ni lile ambalo alisema kuwa lugha ya Kiarabu, maskini kama hujui ujikalie kimya utajiumbua. Ujikalie kimya utaumbuka kama haujui. Muache huyu mwenye matatizo yake aseme, kwa nini anakusemesha wewe? Niliwahi kusoma beiti ya Mutanabbi inasema adubuka madhmumun bikulli lisani walau anna min adaika alqamarani. Hii beiti inawaumiza sana na sijui kwa nini inawaumiza. Adui wake Mtume, hapa ndipo panaanza, kwa sababu Mutanabbi ni mtu alikuja baada ya Mtume, na lengo la kusema adubuka ai khitab haikuwa ya huyu adui wa Mtume, hapana. Hapa ndipo alisumbuka, akasahau ya kuwa inajuzu mtu kuchukua beti au aya au hadithi kuitumia na nafasi ambapo kuna munasaba, kwa sababu regla inasema alibratu biumumi lafzi la bikhususi sababi, lengo sio sababu ya lile tokeo lililokuwa. Lengo ni neno, lina upana, linaweza likameza, linaweza likaingilia, linaweza likaambatana na haya ambayo mnayafanya. Mnanielewa vizuri? Lengo ni neno, ndo regle juridique, sijui kama naijua, Allahu aalam. Inasema alibratu biumumi lafzi, yani lengo katika sheria ni umum, yani neno likiwa en general, likiwa linachukua linagusi fasi yote, sio sababu. Kwa sababu wewe ulimpigaga mke wako, kisha Mungu akasema, mfano Mwenyezi Mungu akasema ya kuwa yoyote ulimtuhumu mke wako, Mwenyezi Mungu akasema yoyote atamtuhumu mke wake, yoyote atamtuhumu mke wako, akasema ni kwa huyu huyu tu. Sio lengo hilo, lengo ni lile neno linanigusi, linakugusi wewe. Mnanisikia vizuri? Kwa sababu neno dhamu halijaja tu kwa neno la kuchukiza au tusi, lilikuja kwa maana ya laana. Lakini ye hajui maskini, na mimi sikuwa napenda kulisema, lakini leo wakati aligusi sunna Mwanzo alinigusi mimi, lakini leo aligusi sunna. Sasa sikiliza ya ukhayya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema la taj'al ma'a Allahi ilahan akhar. Ahlu sunna tunakwendaga na kitabu na sunna, hadithi ndo tunatoa ushahidi. Sasa we kama utatumia Viswahili vyako vya Tanzania tumia huko, lakini sisi ahlu sunna tutatumia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno dhamu limetajwa katika Qur'ani, likaja pia kwa maana ya laana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kitabu chake, la taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fataq'uda madhmuman madhula makhdhula, usithubutu kufanya ushirikina, kujalia kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna mwingine, usifanye hivyo. Fataquda madhmuman. Neno dhammi hapa limekuja kwa maana ya laana. Sikiliza nikwambie andiko, nenda katika tafsiru al-Baghawi, tafsiru al-Baghawi, mtumieni yako wako, yende katika tafsiru al-Baghawi atizame neno madhmuman, ndo lile neno dhamu, atizame neno ni mushtaqat, atizame lile neno limekuja kwa maana gani. Wanasema kwa maana lainan. Katika kitabu kingine Tafsiru al-Wajiz fi kitabi al-Aziz lilwahidi, ili neno limekuja kwa maana ya laana, mal'unan. Sasa mimi sijui watu wana matatizo gani? Yaani aya Qur'ani hawasomi, hadithi hawasomi. Alafu shida yako iko wapi? Anakusemesha saseme mwenyewe. Samiri hii ndio kwa anamtumia, aseme tu mwenyewe, mpaka anaingia kwenye matatizo ambayo siyaelewi mimi. Wewe unathubutu kumwambia mtu ni Mrundi, kisha kwa hiyo hiyo clip unamwambia Mzayuni. Sasa wapi na wapi? Mmenielewa vizuri? Wapi na wapi? Nashindwa unajua Samiriyin wana akili sana hawa watu. Wako wanawasemesha. Mnakumbuka mwanzo walianza kuwasemesha watoto vijana wa hapa hapa, wakawapa makalenda, wakawapa pesa ndogo ndogo, tena franga 30,000 na nini. Wako kwenye magrupi, wakabadili mtindo hivi, wanamsemesha yeye. Sasa tizama kosa ambalo unakwenda kuingia. Acha tu niseme adubuka madhmumun bikulli lisani, Mtume adui wako amelaniwa kwa kila ndimi. Walau anna min adaika alqamarani, hata kama atakuwa mzuri zaidi ya nini, ya jua na mwezi. Ili ni tatizo la kilugha ameingia humo. Kwa nini sasa uingie? Kwa nini uende ukosoe kitu ambacho hukijui? Kwa nini ufanye hivyo? Kwa nini uzungumze neno dhamu? Sio halikuja kwa maana ya laana. Neno dhamu ni kalima ama, linakuja kwa maana ya nini? Ya laana, linakuja kwa maana ya tusi, linakuja kwa maana ya uzito. Yani hili neno hili. Sasa shida pale mtu akijua kamoja tu anafika anakuja kukaleta. Hili ni tatizo. Alafu hii mada si yako wewe, waachie walioianza. Wanakusemesha kwa nini? Kwa nini wasisemi wao wenyewe? Mnanielewa vizuri Waislamu? Kwa nini wasisemi wao wenyewe? Mimi sikuwa napenda kumjibu wallahi, kwa sababu mwanzo alinigusi tu mimi, na mimi ukinigusi mimi siwezi nikakujibu hata siku moja. Ukigusi sunna tu, hapa ndipo unaniita moja kwa moja. Hapa ndipo unaniita moja kwa moja. Ametangazia ulimwengu kama sisi wote eti watu wa sunna na watu wa bid'a, sisi wote ni watu wa bid'a. Nendeni kwenye klipi zake msikie. Mimi nakiri siko mtu wa bid'a, na Mungu anifishe katika sunna. Siwezi nikakubali laana hivi. Mimi nilaniwe? Mimi nilaniwe? Mtume amelani. Mnasikia vizuri? Amelani. Alafu mimi tena nije nijikubalishe nimelaniwa? Ah, kama umekubali wewe sawa, mimi siko huko. Mimi siko huko, wallahu ta'ala alam. Na ahlu sunna wote wako bari, wako buraa, wako mbali kabisa na hayo ambayo anayazungumza. Eti sisi wote tuko na bid'a. Hivi kweli mimi nakubali mko na bid'a? Subhanal malikul jabbar. Shida mnajua ni nini? Hadhi dunia. Mtu anamsemesha yuko hapa sema. Ni mfano mambo ya sulhu. Mnajua nani alikuwa anamsemesha? Ni mtu yuko nyuma. Tena ni sheikh. Hawako nje, yuko hapa hapa Burundi. Anasema tufanye hivi, tufanye sulhu. Nani ameshona na mwingine? Hakuna. Hakuna mtu aliyeshona na mwingine, lakini sisi tumekumbushana, wewe umekosea, wewe umetutangazia kama bid'a sijui nini, kongamano, maulidi sijui nini, wewe ndio umekosea, sisi tunakwambia. Na waliokuwa Irani wote wamekosea.
Mnasikia? Na waliokuwa Irani kuna baadhi mpaka sasa wanajiita sisi ni waibadhi, wamekosea. Mnanielewa vizuri jamani? Ndio tuko tunawaambia hawa taraja au rejeeni, kwa sababu hii ni dhambi kubwa mlioifanya. Wao wanatoka wanakwenda, maana ule uklipi abuagi tena. Jukakiwa tu nitakajibu, nimeshasema, kwa sababu alitaka kutuangamiza katika bid'a. Kakiwa nitakajibu, yeye ameshasema ni bifu ya mtu na mtu. La wallah, sina, kwa sababu sina chochote, sina maslahi yoyote ya kidunia. Kwa hiyo kale hivi ato anamtumia. Kwa nini sawa nakutumia? Wakikutumia wewe utaingia katika matahat, mambo ambayo utakosa jinsi ya kutoka. Kama haya wewe uzungumze mwanzo kabisa kuna wazayuni, kisha akasema katoka Burundi. Suyun ni mtu wa Israeli, walinasibishwa kwenye mlima wa Israeli wanaitwa Swahaina. Kisha huyo wakati unamuita Mrundi, sasa umefanya nini? Tukuite nani sasa? Ili ni tatizo. La pili, wakubali tu kama watu wa bid'a wamelaniwa, sio Abubakri Juma, ni hadithi ya Mtume, aya kutoka katika kitabu Allah, kisha fatwa ya Sheikh Fauzan Al-Fauzan. Nadhani iko inatembea, mko mnaisikia. Sasa anasikitisha, na kuna baadhi ya ahlu sunna walithubutu kumili kwa sababu inatia uchungu sana na walani Waislamu wenzetu. Mimi sikuwalani ibadallah, bali waliolaniwa ni watu wa bid'a, na hawataikwepa, haikwepeki hiyo. Ukipigwa pigika tu, hiyo haikwepeki. Watu wa bid'a wanalana kupitia kitabu Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na fatwa ya Ibn Uthaymeen. Ningeomba vijana waimsukumie akatae sasa, afwan, fatwa ya Sheikh Al-Fauzan Al-Fauzan, vijana msukumieni aikatae sasa, maana mwanzo alinisema mimi, na mimi sina tatizo. Mimi hata ukisema ukimaliza usigusi tu sunna, ukigusa sunna nitakuja, lakini ukinisema mimi jinsi unavyotaka, ukisema sunna nitakuja, wala sintojali uko wapi wala nani. Wallahu ta'ala alam, naktafi bihadha, tutosheke nayo na tumpe mwenzetu insha Allah ajazie. Barakallahu fi.